Those who are not their relatives, we have found that they are few.
Tumekuta ni wachache sana. Wapandishe mikono muwaone.
Raise up your hands.
Ambao wanasaidia, pandisha mikono tuwaone.
Those who help, raise up your hand.
Ambao walikuwa wamepandisha, ambao walikuwa wapandishi, asipandishi.
Those who used to raise, if you not yet, don't raise.
Kama wewe hujawahi kwenda hospitalini au ndugu yako anateseka, kama uliwahi kutoa nguo yako, umewahi kutoa ukasema najitoa, nina nguo 3 au 4, lakini yule hana, na mkanisa moja, pandisha mkono.
If you have not yet gone to the hospital to see those who are sick and you have never seen that you have clothes, you have never offered them clothes, you have not given the clothes, raise up your hand.
Ndiye atapandisha mkono. Ni wangapi? Usipandishe kama hujafanyaje.
Don't lie if you don't do.
Rudisha chini niwaelezee vizuri.
Let me tell you, I'm telling you that who has compassion, if he sees his friend that he has nothing
Nasema hivi, yule ambao ana huruma akiona jirani yake hana kitu, moyo unamtoka kumsaidia, na tena namsaidia.
in his heart, it pains, and he starts helping.
Mahali pale unapoishi kuna ambapo mama anakuta hana nguo,
Anywhere you live, there are people who have no clothes.
ukimwona tu unasikia moyo unakwambia pale kuna kitu, ifanyie kazi.
If you see him or her, you find the heart telling you there is something there. Let you do something for that.
Unaenda nyumbani, unachukua nguo yako moja unampelekea.
You go at home, you take your clothes, you go, you take it for him.
Au mara nyingi
Oh, many times you go to the hospital,
unaenda hospitalini unakuta ambao wagonjwa wanalala,
you find you go in the ward,
kuna ambao hawana chochote,
you find that there are people who have nothing, who they have the food or clothes,
hata chakula au hata nguo, anahitaji msaada.
they need the help.
Unamuona, unasikia unaumia moyoni, unasikia huruma, unaenda unarudia, unamsaidia, unamsaidia.
You see, you feel pain, you feel compassion, you go and take and help. You help.
Au katika mshahara wako
Or in your salary,
unapokea,
you receive the salary.
unaambiwa kwamba lazima niende kusaidia mtu, unamsaidia, unamsaidia.
You are told in your heart that you must go to help. You go and help. You go and help.
Pandisha mkono juu.
Raise up your hand.
Tunaona ni wachache sana.
We see that there are few.
Mungu anajua ukiongelea kitu, na ndio maana nimesema leo, sikiliza vizuri neno hili.
God knows what you are talking about. That's why I'm telling you today. Listen very carefully.
Katika waraka wa Yohana wa kwanza
In the first letter of John, chapter 2,
sura ya 2 mstari wa ngapi? Utusomee. Una waraka wa kwanza
First John
sura ya 2
chapter 2,
mstari wa 9
verse 9
hadi mstari wa 11.
up to 11.
Soma, anza kusoma.
I start in English. Those who say that they are in the light, yet hate their brothers and sisters, are in the darkness to this very hour. Those who love their brothers and sisters live in the light, and so there is nothing in them that will cause someone else to sin. But those who hate their brothers and sisters are in the darkness. They walk in it and they do not know where they are going, because the darkness has made them blind. Amen.
Soma katika jina la Yesu.
Nasoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo sura ya 2 aya 9 hadi 11. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia.
Hapana, Yesu yenyewe.
Nitasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 kuanzia mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza imempofusha macho.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu, shangilia Bwana Yesu.
Hallelujah. Praise the Lord Jesus Christ. Praise the Lord Jesus Christ.
Ni lazima
You must.
ukweli uhubiriwe,
We must preach the truth.
siweze kudanganya.
I can't lie you.
Ni lazima ukweli ni uhubiri.
We must preach the truth.
Kwa sababu gani?
Why?
Lazima nikuoneshe njia
I must show you the way which lead you to heaven.
inayokufikisha kwa Yesu. Kwa sababu nikwambia tena,
Because
unapenda Mungu lakini mwenzako umpende.
you love God, but you are supposed to love us.
Unaona nateseka,
Those who are suffering, you eat, but he doesn't eat or she doesn't eat.
wewe unakula lakini yeye hakule. Basi niseme kama ninampenda Mungu,
Don't say that you love God.
haitakuwa ukweli, nitakuwa muongo, nitakuwa muongo, nitakuwa muongo, nitakuwa muongo, nitakuwa muongo.
It won't be true. I will be the liar. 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 I will be the liar.
Wangapi waongo hapa?
How many are here?
Wangapi waongo hapa?
How many are here?
Leo ninakutuma wanze upya.
You, I send you. Start afresh.
Kwa sababu gani?
Why?
Anampenda ndugu yake, anampenda ndugu yake, utakuta nampenda na Mwenyezi Mungu, utakuta nampenda na Mwenyezi Mungu, utakuta nampenda na Mwenyezi Mungu.
The one who loves his relative or neighbor, who loves his neighbor, you love also God. You love also God. You love also God.
Kwa kuwa Mungu ni upendo, Mungu ni upendo, Mungu ni upendo, na wanaompenda
Because love, God is love. God is love. God is love. Those who love God,
wanakuwa na upendo.
they also find themselves with love.
Tulisikia kwamba wanaompenda wanapenda wenzake,
We heard that. Those who love, they love also their neighbors.
hawako kwenye giza.
They are not in darkness.
Lakini kama unamchukia ndugu yako,
But if you hate your neighbor,
kama msaidie ndugu yako na muone na shida, ujue kwamba ungana unatembea katika giza
if you don't help your neighbor, know that you are in the darkness.
na giza na kuzunguka, bado hujakubali kuingia katika nuru.
And the darkness is surrounding you. You have not yet decided to go in light.
Hatuwezi
We can't
kutembea katika njia mbili, haziwezekani.
walk on two ways. It's impossible.
Naweza kuwaonesha
I can show you.
kama mmoja itembea hivi
If one walks around this way and another goes that way, they can't meet.
na mwingine utembea hivi, hawajakutana. Njoo vijana wawili, njoo hapa mbele, njoo nyinyi, njoo hapa, njoo waone,
Two young boys, two come, two men.
njoo haraka, njoo hapa, njoo na wewe
Come quickly. Yes, you and you come. Let me show you an example.
utatembea.
You will go, you will move from here and there, and the other will move from here and there. Yes, you may walk. Walk. Yes, go direct there. That will go direct.
Angalia kuna tembea,
You see how they are walking.
wanatembea.
They are walking.
Unaonaje? Simama, simama.
How do you see? You may stand and you must stand.
Hawajakutana, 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 hawajakutana.
Will they meet? Have they met? Have they met? Have they met? Will they meet?
Mumewaona?
Have you seen them?
Chagua nuru au chagua giza.
You have to choose light.
Mungu ni upendo.
God is love.
Leo na utuma kuwa na upendo.
We should have love.
Yule mtu unaomjua unamfahamu, anaoteseka, uanze kumsaidia.
Everyone whom you know or you don't know, if he's suffering, help him.
Leo mwambie, kweli nimempata Yesu.
Help him. If you do that, you will have Jesus.
Nilikuwa najipenda, lakini leo rikasakoroko sikarakasoko rikasakoroko soko, leo nimeamuru kupenda.
Today I have decided to love.
Wangapi wameamuru kupenda jamaa?
Who have decided to love?
Wangapi wameamuru kusaidia jamaa?
Who have decided to help?
Wangapi wameamua kusaidia?
Who have decided to help?
Mwenyezi Mungu awabariki.
May the Lord bless you.
Ndiyo tunachoitiwa, ndicho tunaitiwa, ndio neno tumesikia wenyewe.
That is what we are called. That is what we are called. It's the word you have heard.
Hata tukaendelea, tunaendelea kuona maandiko tena.
Even if we continue, we can see Mark, the Gospel of Mark.
Tukisoma tena
When we read,
katika waraka huyo huyo wa Yohana sura ya 4, waraka wa kwanza sura ya 4
oh, sorry, the First John chapter 4,
mstari wa 19
verse 19
hadi mstari wa 21.
up to 21.
Kuna ambaye iko tayari kusoma?
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hamuoni. Na amri hii tumepewa na yeye ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake.
Haleluya, haleluya, haleluya. Wasomee wenyewe kusikia Kiingereza wasikie.
In English we read, we love because God first loved us. If we say we love God but hate our brothers and sisters, we are liars. For people cannot love God whom they have not seen. If they do not love their brothers and sisters whom they have seen, the command that Christ has given us is this: all who love God must love their brothers and sisters also.
Shalome, shalome, shalome.
Shalom. Shalom. Shalom.
Kama singesoma mungeweza kusikia kujiuliza kwamba ni maneno nimetunza mimi mwenyewe, lakini nawaambia ukweli, nayazungumza na yako hapa kwenye Biblia ambayo ni Biblia takatifu, ambayo ni Biblia takatifu, ni Biblia takatifu.
You could ask yourself, if I didn't read, you could say it's in my words. But what I am saying is what in the Bible. Yes. Which is the whole Bible. The whole Bible.
Na ndio maana siwezi kusema kwamba ninampenda Mungu ambaye simuone, lakini namchukia ndugu yangu ambao tunakaa pamoja, ambao tunatumika pamoja, ambao ni jirani yangu, ambao ni mtoto wangu.
That's why I can't say I love God, whom I don't see, but I hate my neighbor, whom we live together, whom we work together, who is my neighbor, who is my child.
Haitawezekana, itakuwa ni uongo.
It's impossible. It will be liar. We must love our friends.
Ni uongo, ni uongo, ni uongo.
I must.
Leo ni maamuzi wako.
It's my decision.
Niwaambia kama hii wiki
I told you this week,
ni wiki ya kwako kubadilisha kabisa maisha yako yote, kubadilisha kabisa maisha yako, kubadilisha kabisa maisha yako.
it's your week to change your life completely. To change your life completely. To change your life completely.
Muulize Mungu, ushabadilisha?
Ask your friend.
Muulize, bado naogopa.
Ask him or her.
Umebadilisha maisha yako?
Why are you afraid? Have you changed your life? Ask her or him.
Umebadilisha?
Have you changed your life?
Umesikia?
Have you heard?
Wewe ulikuwa unajipenda?
Did
Ulikuwa unajipenda mwenyewe? Utasaidia? Utamkabidhi nguo moja? Tunaona mambo mengi jamani. Tuwe wenye huruma, tuwe wenye msamaha, kuvumiliana, tusaidiane katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Mungu ni upendo, anataka tupendane kama yeye mwenyewe aliyotupenda. Kweli anakosa upendo kwa sasa, watu wanajipenda, watu wanajipenda, na ndio maana maandiko yametuambia kwamba kama tukijipenda, kama unasema unapenda Mungu unamchukia ndugu yako, wewe ni muongo. Wangapi walikuwa waongo? Ndio wengi sana, ndio wengi sana, ndio wengi sana.
liars are many. Liars are many.
Ni kweli au si ukweli?
Is it true or not?
Ni kweli si ukweli?
Is it true or not?
Ambao wanasema ukweli, pandisha mkono juu.
Those who say it's true, raise up your hand.
Kama nimesema ukweli, pandisha mkono juu, pandisha mkono juu.
Raise up your hand. Raise up your hand.
Wengi walikuwa hawasaidii, walikuwa hawana upendo, wanajipenda kusema mimi nipata changu tu natosheka.
They had no love. You say, if I have mine, it's enough.
Tena Mungu ametuumba kwa mfano wake,
We were created by His image.
tunataka tupendane.
We are supposed to love.
Hii wiki tuwaweke kabisa huru, huru.
This week, we must change. We must be free.
Unajua kuwa huru ndani ya Yesu, ndani ya Yesu, ndani ya Yesu, ndani ya Yesu, ambaye ndiye mfalme wa falme, ambaye ndiye mfalme wa falme.
We must remain free in Jesus Christ. In Jesus Christ. In Jesus Christ. In Jesus Christ. Who is the King of Kings? Who is the King of Kings?
Kuna neno lingine nataka nisome
There is one word I want to read.
katika Mathayo, angalia kama Mathayo 25,
In Matthew. Look at the Gospel of Matthew, chapter 25,
Mathayo 25 sura 34,
34,
atufikishie hadi sura 30.
30,
Mathayo 25 sura 30,
Matthew
25 verse 34
34 hadi 36.
up to 36. If you ready, read.
Mathayo 25:34, neno la Mungu linasema, kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmoja wapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto.
Then the Bible in English says in Matthew 25 verse 34 and following, then the king will say to the people on his right, "Come you that are blessed by my Father, come and possess the kingdom which has been prepared for you ever since the creation of the world. For you ever since the creation of the world was hungry and you fed me, thirsty and you gave me a drink. I was a stranger and you received me in your homes, naked and you clothed me. I was sick and you took care of me, in prison and you visited me."
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah!
Tingisa mwenzako, mwambie Mungu anakupenda.
Hallelujah! Tell your friend God has love.
Mwambie mtikise, mtikise, Mungu anakupenda, Mungu anakupenda, Mungu anakupenda, Mungu anakupenda.
God is love. Shake your friend. Tell him God loves you. God loves you. God loves you.
Haleluya.
Hallelujah.
Shalom, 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 shalom.
Shalom. Shalom. Shalom. Shalom.
Ndugu zangu, nimesikia nafikiri ambayo nilikuwa nawaambia, mkiwa nafikiri kwamba nayatunga mwenyewe,
My brethren, you heard yourselves what I was telling you. You thought that I'm the one who made them, but they are written in the Bible, in the Holy Bible.
lakini yako pale katika Biblia Takatifu. Tumesikia kwamba mfalme, sema mfalme, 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 mfalme atasimama, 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 atasimama.
We have heard the king say the king, the king, the king, the king, the king will stand, will stand, will stand, will stand, will stand, will stand, will stand.
Haleluya. Atasemaje? Njooni ninyi mliobarikiwa,
Come who blessed, who were blessed.
njooni ninyi mliobarikiwa,
Come who were blessed,
muurithi ufalme wa mbingu.
and they possess the kingdom of God.
Kwa sababu gani?
For I was
Nilikuwa na njaa,
hungry and you fed me.
mlinilisha, mlinilisha. Nilikuwa na kiu, mumenipa kunywa.
I was thirsty, you gave me a drink.
Nilikuwa gerezani, mlinitazama.
I was in jail, you visited me.
Nilikuwa uchi, mlinivika.
I was naked and you clothed me.
Nilikuwa barabarani, mlinichukua.
I was on the road, you took me.
Njoni, njoni, njoni muurithi ufalme ambao nimeandalia kabla ulimwengu hajakuwepo.
Come, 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 and possess the kingdom of God, which I prepared for you. If you are here, hallelujah, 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 hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya. Thank you Jesus.
Asante Yesu Kristo.
There is the kingdom which we are prepared, which we are prepared, which we are prepared.
ambao tumeandaliwa, ambao tumeandaliwa, ambao tumeandaliwa. Umeandaliwa?
Have you been prepared?
Muulize mwenzako, umeandaliwa ufalme?
Have you been prepared the kingdom?
Umeandaliwa?
Have you been prepared the kingdom?
Wangapi wameandaliwa?
How many have been prepared?
Kama hauna upendo bado, kuanzia leo uweke chini, kuanzia leo utengeneze, kwa sababu Mungu ni upendo.
If you have no love, you have to prepare.
Tumesikia tusiseme uongo, tusiseme uongo.
From now you must start. Because God is love.
Mimi sitawadanganya kama wale wadanganya.
Let us not lie.
Ni lazima ukweli na usema, ukweli na usema, ukweli na usema.
We must speak the truth. We must speak the truth. We must speak the truth.
Nikudanganya, siwezi kudanganya.
I can't lie.
Tengeneza njia yako, tengeneza maisha yako, ungali na muda.
Prepare the way. Prepare your way in your life.
Tumesikia cha mfalme.
We have heard what do.
Mfalme atasimama, mfalme atasimama, mfalme atasimama.
The king will stand. The king will stand. The king will stand. Will tell you.
Atawaambiaje?
Will tell you.
Atawaambiaje? Njooni nyinyi mliobarikiwa, mliobarikiwa.
Come. You are blessed by my Father.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Wangapi wanataka kuitwa na mfalme?
How many are ready to inherit
Pandisha mkono juu, pandisha mkono juu. Ambao wanahitaji kuitwa na mfalme, ambao waliobarikiwa,
those who are to be called by the king?
rudisha chini. Ambao leo wameamuru kusema kwamba neno la leo limenigusa kabisa, limenichoma moyoni.
Those who are today have decided to say that today I'm touched, I'm pained.
Yaani mwanafunzi, mkufunzi alikuwa anafundisha kuhusu mimi.
Yesterday the facilitator
Ndio maana leo nimechukua maamuzi, mimi siko na upendo, lakini kuanzia leo nimesikia sauti ya Mungu, niko tayari kuitii, niko tayari kumfuata, niko tayari kupendana, niko tayari kusaidia, niko tayari kwenda hospitalini kuwatazama wagonjwa, kuwasaidia.
told us, that's why today I have decided. I had no love, but today I have heard the voice of God. I'm ready to obey. I'm ready to follow it. I'm ready to love. I'm ready to help. I'm ready to go to the hospital to see the sick and help them.
Pandisha mkono juu, pandisha mkono juu, pandisha mkono juu, pandisha mkono juu.
Raise up your hand. Raise up your hand. Raise up your hand. Raise up your hand.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Mpigie makofi Bwana wetu Yesu Kristo.
Clap hands to Jesus Christ.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Fikiri jioni
I think in the evening,
tutawaita, tutawaita kwa sababu mmechagua vizuri, mmechagua vizuri, kwa sababu tumesikia kweli
I will call you. We will call you. Because you have chosen God. You have opted God. Because you have heard the truth.
Mungu ni upendo.
God's love.
Tumesikia ambao amewaita
We have heard who are called in his kingdom.
katika ufalme wa mbinguni, katika ufalme wa mbinguni
In his kingdom.
aliwaambia ati njooni mliobarikiwa.
He told them, those who are blessed, come.
Leo ninataka kubarikiwa.
Today I want to bless you.
Mwambie mwenzako, leo mimi nataka kubarikiwa.
Tell your friend, today I want to be blessed. Today I want to be blessed.
Mwambie leo nataka kubarikiwa, leo nataka kubarikiwa, leo nataka kubarikiwa, leo nataka kubarikiwa.
Tell your friend. Tell your friend. Tell your friend. Tell your friend. Today I want to be blessed.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Wataenda pamoja na mfalme.
They will go with the king.
Natamani kwenda pamoja na mfalme.
I want to eat with the king.
Mimi natamani kwenda pamoja na mfalme.
I want to go with the king.
Unatamani kwenda na mfalme ambao ni Yesu Kristo?
Do you want to go with the king? Who is Jesus Christ?
Na ndiyo maana leo nimeomba vitu viwili.
That's why today I have asked you two things:
Naomba upendo, kawaomba kuhusu familia.
love and family.
Nakwambia kama una uko mke wa nne
If you are the fourth wife,
au wewe ni bwana na wanawake watatu
if you are a man with more than one wife or two, today I send you.
au wawili, leo nimekutuma, leo nimekutuma, leo nimekutuma, leo nimekutuma kuchagua Mungu au kuchagua mauti.
Today I send you. Today I send you. I send you to choose God and death.
Chagua Mungu au chagua mauti.
Choose God. You want to see death.
Leo uko tayari kumwambia mwanaume wako,
Are you ready to ask your friend,
mimi nimekuchagua Yesu.
your man, that I have chosen Jesus Christ?
Chagua mwanamke mmoja,
Choose one wife.
chagua mwanamke mmoja.
Choose one wife.
Kama unachagua mimi au achagua mimi, useme, lakini nimekubali kuchagua Yesu.
If you choose me or another, say, but I have decided to choose Jesus Christ.
Nimekubali kuchagua Yesu.
I have decided to choose Jesus Christ.
Mimi natoka, mimi natoka, nimechoka, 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 nimechoka.
I move, I move, I move. I'm tired, I'm tired, I'm tired, I'm tired.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Mtauona utukufu wa Mungu.
You will see the kingdom of God.
Tuone utukufu wa Mungu.
You will see the glory of God.
Ni bora nikose vyote, lakini nipate Mungu.
It's better you miss all, but you get God.
Ni nani anasema niko tayari kuacha mume ambaye sio mume, ni msharati tu,
Who said, I'm ready to leave their husband who is not husband, it's adultery, because it's not marriage.
kwa sababu sio ndoa, lakini naanza maisha mapya.
But I start the new life.
Pandisha mkono juu, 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 pandisha mkono juu.
Rise up your hand. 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 Rise up your hand.
Au unasema wewe nabakia na bwana wangu, nabakia mimi ni mke watatu, au mimi ni mke wa nne, au mimi nabakia na wake watatu,
All those who say that you remain with your husband, I remain the third wife or fourth wife, or I remain with three wives, or second wife, I will remain with them.
au mimi ni mke wa pili, nitabakia nao, nabakia na mume wangu.
I remain with my wife.
Lakini ana wake watatu, ana wake watatu, na mimi niko wa nne.
He has three wives. I am the fourth.
Kama nabakia hivyo, pandisha mkono, pandisha mkono.
If you are that, rise up your hand.
Hakuna mtu.
Nobody.
Ama mmekubali kupokea Yesu jamani?
You have agreed to receive Jesus Christ.
Ni bora nikose ulimwengu, ni bora nikose ulimwengu, ni bora nikose ulimwenguni, ni bora nikose ulimwenguni, lakini nimpate Yesu, lakini nimpate Yesu.
It's better if I don't get the world. It's better I don't get the world. It's better I don't get the world. It's better I don't get the world. But I get Jesus. But I get Jesus. But I get Jesus.
Kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna uhai, kwa Yesu kuna uhai, kwa Yesu kuna uhai, kwa Yesu kuna uhai, kwa Yesu kuna uhai.
In Jesus there is life. In Jesus there is life. In Jesus there is life. There is life. There is life in Jesus. In there is Jesus. There is Jesus in.
Kuna sehemu nyingine
There is nothing, no other place where there is life.
ambao kuna uhai, ambao kuna uhai ni kwa Mungu peke yake.
Where there is life is to Almighty God.
Tukiendelea kusoma
If we continue reading
kuanzia mstari wa 41,
from 41,
mstari wa 41 afikishe kama mstari 43.
up to 43.
41 inasema, kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivishe; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama.
And
Neno la Bwana.
Amen.
in English Bible says, then he will say to those on his left, away from me, you that are under God's curse, away to the eternal fire which has been prepared for the devil and his angels. I was hungry, but you would not feed me. Thirsty, but you would not give me a drink. I was a stranger, but you would not welcome me in your homes. Naked, but you would not clothe me. I was sick and in prison, but you wouldn't take care of me.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni mwema.
God is good.
Mungu ni mwema kila wakati, kila wakati.
God is good. All the time. God.
Haleluya.
Hallelujah.
Inawezekana unanisikia wako nje,
You might be hearing me outside.
inawezekana unanisikia kwa milimani,
You might be hearing me on the mountains.
lakini kama una upendo ni bure.
But if you don't have love, it's nothing.
Tumesikia mfalme atasimama,
We have heard that the king will come.
atachagua, ataweka sehemu mbili, mkono wa kushoto na wa kulia.
Will separate us to the left hand and the right hand.
Haya, ni mkono wa kushoto na pale ni kulia. Wale ambao wana upendo kama tulivyosikia, atawakaribisha, atawaambia njoni nyinyi mliobarikiwa.
Those who have love, as we heard, will welcome them. Will tell them, come, those who are blessed.
Wataenda kwenye mkono wa kulia, mkono wa kulia.
They will go to the right hand, to the right hand.
Lakini wale ambao mmesikia kwa sasa hawakuweza kutimiza, hawezi kusaidia mtu aliye na njaa, kumtazama mgonjwa, kumtazama mfungwa, kumulisha maskini, kumvalisha bahana nguo,
But those we heard it this time, they didn't fulfill. They didn't feed the hungry, to help the sick, to see the prison, to feed the poor, to clothe the poor naked,
Atawafanya bagende mkono wa nini?
He will put them aside to the left hand.
Wa kushoto. Watenda wapi?
To the left hand.
Motoni. Ukweli uhubiriwe, ukweli uhubiriwe.
The gospel must be preached.
Ataondoka sababu
It must be preached.
hawakuweza kumjali.
They didn't mind him.
Unaweza kujiuliza kama alivyosema, ni lini tumekuona ukiwa na njaa, ukiwa na kiu, ukiwa huna nguo, ukiwa kifungoni, tusikusaidie, tumsaidie?
You can ask yourself, as he said, when did we see you hungry, thirsty, naked, in prison, and we didn't help you? We didn't help you.
Mfalme akasema, kile ulichofanyia kwa wao wadogo, kile ulichonifanyia kwa wadogo, kile ulichofanyia wale wadogo,
The king will say, whatever you did to the one, you did it to me. What you did to those, you did.
kama umemfanyia mmoja, ulifanyia mimi.
If you did it to one, you did it to me.
Kile ulichowafanyia, kilichoacha kumfanyia mmoja katika wadogo, uliacha kufanyia mimi.
What you did to others, you did also to me. In a few, you did to me.
Leo nimekutuma, leo nimekutuma katika mshahara wako, katika mavuno yako,
Today I send you. Today I send you. In your salary, in your
katika mavuno yako,
crops,
kila chochote uko nacho
everything you have,
usikule peke yako.
don't eat alone.
Saidiana, saidiana, muwe na moyo wa huruma, na ndipo mtaona utukufu wa Mungu, ndipo mtaona utukufu wa Mungu.
Help, help. You must be compassionate. You will see the glory of God. You will see the glory of God.
Naona muda unaondoka,
I see the time is lashing.
ni mambo mengi ya kuweza kusema,
There are many things I want to say, but
lakini kuna kitu kimoja nataka niseme
there is something I want to say about Virgin Mary.
kuhusu Bikira Maria, kwa sababu watu wengi
We see many people.
Shalome, shalome,
Shalom. Shalom.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
God is good. God is good.
Nifungulie hiki. Kuna kitu nataka niseme
There is something I want to say about Virgin Mary.
kuhusu Mama Maria, kuhusu Bikira Maria.
About Virgin Mary.
Wengi wanajidanganya
Many are lying themselves, and many ignore.
au wengi wanamdharau. Ndio maana nataka niseme kitu kuhusu yeye,
That's why I want to say about that,
kwa sababu ni kitu muhimu,
because it's very important,
taweza kukusaidia
so that it can help you
kujua kama mama,
to know as mother is our prayer
kama ni mwombezi, kama tunamhitaji na wenyewe.
that we need her.
Hakuna siku na moja
There is no any day which
ambao mimi nasema siwezi kumhitaji, namhitaji kila wakati. Wangapi wana rosari?
how many have a rosary?
Pandisha mkono, ichukue mkononi mwako.
How many have a rosary? Raise up your hand.
Ambao hawana,
If you don't have,
wangapi wanazichukua? Siku wachukue.
Nataka hiyo peke yake. Nasikia kwa sababu hapa chini chini alafu nasema mtu huyu yote au
Wanaikata.
na kukata pia.
Chukua.
Uchukue peke yake. Nasikia nataka ikuwe simu peke yake. Ya tuanze kati ukiona chukua tuanze katishi
Sawa.
au endelesha.
Kwenye kuedit utakata.
Ya naweza kuikata.
Kwenye kuedit kule
Okay, asante.
Shalome, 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 shalome.
Shalom, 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 shalom.
Tumsifu Yesu Kristo.
Praise the Lord Jesus Christ.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Jina la Yesu ni jina liko juu ya majina yote.
The name of Jesus Christ is more than any other names.
Jina la Yesu ni jina liko juu ya majina yote.
Is more than other names.
Jina la Yesu ni jina liko juu ya majina yote.
Is everything.
Kuhusu mnatetemeka, kuhusu mnatetemeka.
Jesus Christ is a big name.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Chukua, nimezichukua.
Take.
Ambao wako na rosari, chukua mikononi, chukua mikononi.
Those who have rosary, put them.
Chukua hivi, pandisha juu.
Raise up them.
Hatimekatika, chukua tu.
Raise up them.
Hatimekatika, chukua tu.
Put even if it is a piece of rosary.
Okay. Ambao hawana, rudisha chini, nyinyi mmepata.
Those who haven't, those who haven't, rise up.
Ambao hawana, pandisha mkono.
Those who haven't, raise up your hand.
Ambao hawana rozari, nimesema ambao hawana rozari,
Those who haven't a rosary, raise up your hand.
rudisha chini. Ni wewe wengi.
There are many.
Unapigana nacho sasa,
How are you going to fight?
unapigana nacho.
How do you fight?
Wanani wanasali rozari?
How many pray rosary?
Pandisha mkono juu, pandisha mkono juu, pandisha mkono juu, pandisha mkono juu.
How many pray rosary? Raise up your hand. Raise up your hand. Raise up your hand.
Ambao rudisha chini, ambao watumie kichombo cha rozari, pandisha mkono juu, pandisha mkono juu.
Those who do not use rosary, verse. Raise up your hand.
Ambao watumie rozari, pandisha mkono juu.
Raise up your hand.
Leo nataka nikutume,
Today I want to send you.
naweza kana ilikuwa siku ya kwako.
It might be that today is your day.
Lazima nikwambie
I must tell you the truth.
kazi ya mama,
The work of mom.
kazi ya mama, kazi ya mama ambayo ni mada, ambayo ni mama wa Mwokozi,
The work of mom. The work of mother. Who is the mother of Savior?
ambayo ni mama wa Mwokozi, ambayo ni mama wa Mwokozi, ambayo ni mama wa Mwokozi.
Who is the mother of our Savior? Who is the mother of our Savior? Who is the mother of our Savior?
Hata kwa mama mwingine, hata kwa baba kama mama Malkia Maria.
Who is the first mother? We don't have another mother. He's only Mary.
Resaka sako, resaka, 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 resaka.
He's only Virgin Mary. He's only Virgin Mary. We don't have other mother. He's only Virgin Mary. No other Mary.
Yeye ni mama, yeye ni mama.
Oh, there is no other mom.
Hakuna mama mwingine ambao hana mama huyo anaitwa yatima.
It's only mother who loves us.
Kama huna mama unaitwa nini?
If you have no mother, you are called orphan.
Unaitwa nini? Ambao huna mama unaitwa nani?
They are called orphan.
Unakubali kwa yatima?
Do you want to be orphan?
Unakubali kwa yatima?
Do you want to be an orphan?
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anasema kulingana na makusudi yake.
God says according to his purpose, everything must be accomplished so that you can grow spiritually.
Kila kitu lazima kitengeneze ili uweze kukua katika kiroho. Ujue kama singekuwa na mama, mimi singekuwa nayo.
If you don't have mom, I will not.
Lakini leo nakwambia kazi yake. Ndio maana hawa wakileta mfano, lakini nitautoa. Wacha wakileta mfano.
Yes.
Kuna wengine nataka vijana ambao wapo kuja huko mbele,
As a youth, if you are here, come here to the front.
vijana wa binti, wanaoweza kuja hata mbele waje.
Girls or boys who can come, come here.
Njoo tu, usiogope, njoo, njoo.
Come, don't worry. Come here, don't worry. Don't worry.
Na wengine akuje, na wewe weka Biblia ukuje, saidie, njoo.
Don't be afraid. Just come. Come.
Ninahitaji wengi kama 10, 8 wakuje.
I want many, like 8. Come.
Au wamepita sasa hivi wakuje wote hapa.
Come here, come here, all of you.
Hakuna mama mmoja ambaye ana mtoto aweze kuja hapa. Mama mmoja.
No any woman who has a child,
Mama mmoja. Mama mmoja aje hapa mbele.
a woman with a child,
Njoo. Wewe ndio katika.
standing.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Okay, njoo vijana.
Come.
Kuna fest, kuna sikukuu leo.
Come.
Njoo.
Come.
Angalia vizuri. Endelea kuangalia. Angalia vizuri jamaa. Tazama vizuri. Tazama, jifunze. Mjifunze kitu hapo. Shalome. Shalome.
Shalom.
Shalome.
Shalom.
Umeona nini?
What have you discovered?
Sikukuu hiyo tena vizuri. Ambao unasema sikukuu tena vizuri, pandisha mkono.
Have you seen? Will the joy go well?
Pandisha mkono. Pandisha mkono tuone. Umeona nini jamani?
Will they celebrate?
Kuna furaha.
If there is celebration there, is there any happiness?
Kuna furaha. Kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu gani?
Why?
Sema.
Just try to say, what have you observed?
Masema useme. Wewe ni mzazi unajua.
Sifu Yesu Kristo.
Praise the Lord Jesus Christ.
Milele amina.
Sikukuu haikwenda vizuri kwa sababu watoto wamembagua mama.
The celebration has not gone well because the children have ignored mother. Hallelujah!
Haleluya.
Hallelujah!
Sisi tunazaa. Kama amedharau mtoto wako.
If you ignore your mother, will God be able?
Yesu amefurahi. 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 Unaona alifurahi. Ali hata nionyeshe, mbona mama yangu mnamdharau?
You have shown.
Jifunze kitu leo.
You have to understand one.
Ninakutuma kitu leo.
You must learn something today.
Ulikuwa na neema, umepungukiwa kwa sababu gani?
You are fall short of glory of God.
Kwa sababu mdharau mama.
You have failed to respect the mother.
Kuna neema hauwezi kupata.
You cannot have the blessing.
Kuna neema ambayo huwezi kupata.
There is the grace you can't get.
Kuna neema ambayo huwezi kupata kwa sababu unamdharau Mama Maria.
There is the grace you can't get because you have ignored the mother.
Leo jifunze sikarasoko rasako risika rasaka rikosoko rasaka riziki.
And then you have to learn. You have to learn. You have to learn something. You have to learn something. You must learn something.
Jifunze.
Learn.
Wende ukiwa na mdharau.
Many ignore.
Wangapi na mdharau?
Many ignore.
Pandisha mkono juu.
Raise up your hand.
Usiogope.
If you ignore,
Pandisha mkono juu. Ambao tuna mdharau.
if you used to ignore, today I send you.
Leo nakutuma kwa sababu siwezi kuleta neno hili, lakini leo lazima nikulete ili nikusaidie ujue umuhimu wa Mama Maria.
I can't bring this word. I must tell you. Today so that I can help you. So that you can know the importance of mother. Mary.
Mimi niko hapa, niko nilicho kwa sababu gani?
I'm here.
Kwa sababu ya mama.
I'm here the way I am because of mother.
Sako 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 rikasikaasi rasa, kwa sababu ya Mama Maria ambaye amenikabidhi Yesu, na nakubali kumpata Yesu, na nakubali kumpata Yesu.
Is it because of Mary? It's because of Mary. It's because of Mary. It's because of Mary who made me to make me to meet Jesus Christ. It's the one who made me to meet Jesus Christ.
Haleluya, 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 ambao ni mama wa mama,
No one is the mother of mothers.
hakuna mwingine.
No any other.
Wengine wanaodanganya
Others are lying you
kama amezaa watoto wengine.
that mother has other children.
Bikira anazaa, Bikira anazaa, Bikira anazaa, Bikira anazaa.
Can the virgin have birth? Can a virgin have birth? Can a virgin have birth?
Ambaye anasema Bikira anazaa, pandisha mkono.
Who says that as of hand?
Bikira amemzaa Yesu kama mama wengine, kama mama wengine.
The virgin gave birth as not as many mothers.
Hatapatikana muda ambao mama mwingine atakuwa kama Bikira Maria. Atapatikana ulimwenguni, atapatikana kama anasema atapatikana.
Will anybody,
Pandisha mkono juu, pandisha mkono juu.
there any other like the Virgin Mary? Is there anyone who is like Virgin Mary?
Hakuna mama mwingine kama mama, hakuna mahala hapo ulipo, hakuna mama mwingine kama Bikira Maria.
There is no any other mother. There isn't. There isn't any other like Virgin Mary.
Wengi wamepungukiwa na utukufu.
You are fall short of glory of God.
Kuna wengi walisababu walijaribu, kuna wengi walijaribu kuniambia,
Because there are others try. There are others to tell me,
jana, wewe mbona unampenda Mungu?
you young man, why do you like God?
Kwa nini una rozari?
Why do you have rosary?
Acha rozari.
Stop rosary.
Niona kama huyo, nimwambia wewe, wewe ni adui yangu, wewe ni adui yangu, wewe ni adui yangu.
Like that, I told him, you are my enemy. You are my enemy. You are my enemy.
Kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu gani?
Why?
Hata mama Ndio tabernakulo.
Even mother is the tabernacle.
Tabernakulo ya kwanza.
The first tabernacle, the first tabernacle, the first tabernacle, the first tabernacle is the Virgin Mary, is the Virgin Mary, is the Virgin Mary.
Tabernakulo ya kwanza. Tabernakulo ya kwanza. Tabernakulo ya kwanza. Ni Mama Maria. Ni Mama Maria. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Lazima kweli hubiriwe.
We must preach the truth.
Wakati umefika.
The time is now.
Wakati umefika.
The time is now.
Ukweli uhubiriwe.
We must preach the truth.
Ukweli uhubiriwe.
We must preach the truth.
Kwa sababu gani?
Why?
Mama Maria amekuwa na Yesu.
The Virgin Mary had Jesus
Amekuwa na mimba ya Yesu miezi 9.
were 5, 9 months.
Yesu ameishi wapi? Yesu ameishi wapi? Ameishi wapi?
Where is Jesus?
Tumbo ya nani? Ya nani?
In the womb of Mary.
Ambaye anajua ameishi ndani ya tumbo ya Bikira Maria. Pandisha mkono juu.
Who knows that he was in the womb of Jesus, of Virgin Mary?
Pandisha mkono juu. Pandisha mkono juu.
Raise up your hand.
Ambaye anajua Yesu anapitia ndani ya tumbo ya Bikira Maria.
If you know that Jesus passed in Virgin womb, Virgin Mary womb, raise up your hand.
Pandisha mkono juu. Risako. Risako. Pandisha mkono juu. Mama wa mama.
Mother of mothers is the mother of all mothers.
Yeye ni mama wa mama wote. Ni mama wa mama wote.
Is the mother of all mothers.
Wengi wanakosea kwa sababu hawajamfahamu vizuri.
Like
Yeye ni mwenye huruma.
who has compassion?
Nionyeshe mfano mwingine.
Can I show another example?
Bakia hapa, simama. Wale vijana rudia hapa.
Remain standing. Come also again.
Njoo haraka.
Come quickly.
Wengine mkuje vijana wote.
Come all.
Bakia wawili. Na wewe unabaki.
They should remain two only.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Shalom.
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 Njoo vijana.
Come.
Hawa vijana wanahitaji kitu. Anamwendea baba.
These people need something. They go to the Father.
Oh, wacha nikupe. Sema kwa sauti wasikie.
Mi pesa zangu zipo kwenye mipango tayari nishapanga, napenda nikaweke benki, alafu kuna gari ambayo napenda nikalichukue.
My money is in other plans. I have something I want to buy.
Kwa sina muda wa kupa pesa.
I have no time to give you.
Katulie kwanza mtoto wangu.
Sema kwa sauti.
Mama, naomba hela ya shule.
Mnasikia? Shalom. Jibu ziko tofauti.
Shalom.
Jibu ya baba na mama iko tofauti. Endelea haraka haraka kijana. Njoo nyinyi wote mumalizike haraka haraka.
Baba, naomba hela ya sadaka.
Father, I beg you the money for offering.
Mwanangu, mbona umekosea sana? Pesa ya sadaka wakati mimi mwanangu baba yako napenda kwanza nikanywe kwanza bia nikapate na supu.
I don't like the money is for beer and soup.
Nitakukumbuka siku nyingine.
Mama, naomba hela ya sadaka.
Mom, I need help me money. No problem. No problem, my son. I must give you because we must offer to God.
Baba, mimi nimemaliza form 4, sasa nahitaji kwenda kusoma kwenye chuo cha upadri ili na mimi niwe padri.
Father, I need to be the priest, so I want to go to the college so that I can be the priest.
Mimi naona mtaniua na pressure. Yaani kila anayekuja anahitaji pesa, anahitaji pesa, alafu naletea habari za kuwa padri. Yaani afadhali ungeniambia kwamba unataka ukasomea atakuwa waziri wa mifugo. Ila na pesa kwanza sina, kiufupi sana.
Be serious, don't confuse me.
Mama, nakuja kwako kama nilivyosema kwa baba kwamba nahitaji pesa ya kwenda kusoma kwenye chuo cha mapadri. Je, na wewe unasemaje mama?
Mother, how do you say about it?
Hongera mwanangu, nitajitahidi kutafuta hiyo hela, lazima mtumikie Mungu.
Baba, shikamoo. Sasa baba, mimi nilikuwa na shida ya pesa ya matumizi na kuna suruali yangu moja imeisha. Sasa nilikuwa nataka kununua nyingine, sijui utanisaidia.
Yaani mimi pende nikwambie tu in short ni kwamba mimi sina pesa za kuwapa wapa. Kwanza nina mpango wa kutafuta mke wa pili.
Mama, shikamoo. Sasa mama, nimeenda kwa baba nikataka hela ya kununua suruali, lakini baba akanikatalia. Sasa mama, sijui nitaipata, maana nina shida kweli.
Mwanangu, tulia, tutafuta polepole, tutaenda kutafuta kibarua tupate hela ununue suruali.
Amen.
Asante mama kwa ushauri.
Baba, shikamoo. Sasa baba, je kabisa je na ishia mahera nduga mgao baba kasha nduga mgao.
Jamani, nafikiri wanangu watakuja kuniua na pressure. Na kwanza wanajua mimi sijasoma, na kwa lugha anasema kwamba utasomye ajui msomo. Kwa hiyo wewe kapambane na maisha yako, ujue jinsi wewe utakavyofanya, sio kila mara kunijiajia.
Mama, shikamoo. Sasa mama, sikiliza. Sasa mama, sikiliza nani baba yako jinsi alivyoniambia. Sasa unaweza kunisaidiaje? Mimi kama baba alivyosema kwamba mimi kwamba nimekosa nani, nimekosa pesa. Kwa hiyo nimebaki hivi, yani sina chochote yani. Nataka sasa nimekuja kwako unisaidie. Saidie hela. Ase mimi bwana nilikuwa nataka bwana nijenge gorofa.
Oh mwanangu, mama hataki haraka. Sasa tutajitahidi polepole, Mungu akitujalia, tuzidi kuomba Mungu tu. Akitujalia tutafanikiwa, tutajenga ghorofa.
Amen.
Baba, shikamoo. Naomba hela nikanunue viatu vya shule.
Nishaambieni habari za kunijia na pesa. Kwanza pesa zote mama yenu ndo anazo. Piteni kwa mama yenu bwana, sio kusumbua sumbua, mtaletea pressure.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Naomba hela nikanunue viatu vya shule vimeisha.
Kiatu cha shule kimeisha. Umemwambia baba yako akasemaje? Amesema eti alileta kwangu. Haya mwanangu, hata kama hatuna, tutajitahidi tutafute ili usome, baadaye tufanikiwe.
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu, karibu.
Asante. Mimi ni na sherehe ya kumaliza form 4. Sasa naona hapa sina suti na hali yako ya uchumi naona haiko vizuri. Nilikuwa naomba kale ka suti kako angalau niende kusherekea na wengine ambao tumesoma pamoja.
Kwanza wanangu, mnajua kwanza sisi baba zenu ni watu wa starehe. Hata suti zetu kwanza zimejaa mapepo.
Mama zenu ndio watu wa sala, wanasali rosari muda wote, watu wa ibada. Wewe mnamwendea mama yenu huko, mimi msinisumbue sumbue sasa. Mimi na mambo mengi sana.
Mama, shikamoo. Nimeenda kwa baba kumwambia juu ya swala la ile sherehe ya kuhitimu kidato cha nne. Nimeona hali yake ya uchumi ni ndogo, nikamwomba kale kasuti kake keusi. Sasa ameninyima. Mama, unanisaidiaje juu ya sherehe hiyo ya kuhitimu form 4?
Mwanangu, wewe usihangaike. Hayo mambo ya suti ni mambo ya duniani tu. Yaani ni hivi, kama ni sherehe, weka sherekee hivyo hivyo na wengine. Kikubwa ni kumwomba Mungu tu. Tukimtegemea Mungu utavaa suti zaidi ya ile ya baba yako.
Shalom. Rudia kuikala, rudia kuikala.
Shalom.
Asanteni, asanteni vijana.
Thank you, thank you, thank you.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Tumsifu Yesu Kristo, tumsifu Yesu Kristo.
Praise the Lord Jesus Christ. Praise the Lord Jesus Christ.
Kristo, Kristo.
Christ, our hope. Christ, our hope.
Ndugu zangu, nimejionea katika maisha yetu, katika tamaduni yetu, tunajua baba na mama wanavyokuwa.
My brethren, you have seen in our life, in our culture, we know the father and the mother, how they are.
Ni nani anakuwa na huruma?
Who is mercy, who is compassion,
Naamini ni nani anakuwa na huruma? Nani anakuwa na huruma?
who is
Pandisha mkono wanaosema kama mama anakuwa na huruma. Pandisha mkono, pandisha mkono.
raise up your hand, raise up your hand. Who thinks the mother is more compassion?
Haleluya, haleluya. Na ndio maana leo nimeambia, nimewatuma kwa wale walikuwa na sala ya Bikira Maria,
That's why today I have told you, I have sent you for those who used to ignore the prayers for Virgin Mary as the mother is our help.
kama Mama Maria ni msaada wetu katika Kana, katika sherehe ya
In Cana wedding, Cana, there was the wedding.
Kana, katika Kana alikuwa sherehe, alikuwa sherehe ya ndoa,
There was the wedding of marriage wedding,
lakini walipungukiwa na nini?
but they missed it, they folded, they missed wine.
Walipungukiwa na nini? Waini, waini,
Divine. Divine.
divai. Waini ni lugha yetu,
Yes, wine, yes.
divai.
Yes, wine.
Lakini waende kwa nani?
They went to the Jesus disciples went to, the disciples of Jesus went to Virgin Mary.
Wafuasi wa Yesu. Wafuasi wa Yesu walienda kwa mama, wakamwambia, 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 mwambie, wakamwambia, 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 mama,
They told her, they said, they said, they said, they said, they said, they said, Mother,
hatuna divai, divai imeisha, divai imeisha, divai imeisha.
the wine is no more. Help us. The wine is no more. The wine is no more.
Akawaambia hivi, akawaambia hivi, akawaambia hivi,
He said, she said,
tulia, tulia, atakachowaambia,
don't worry, don't worry. Whatever he says, whatever he says, do, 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 do.
atakachowaambia mukifanye, mukitimize, mukitimize, mukitimize. Hajawaambia ni kitu gani?
Even he didn't tell them bad thing.
Hajawaambia ni kitu gani?
He didn't tell them the bad thing.
Bikira Maria alikuwa hajaongea na Yesu, hajaongea na mwanake,
The Virgin Mary had no any discussion with Jesus.
lakini roho tunaungana, lakini roho tunaungana,
But the soul always moves together.
kwa kuwa roho tunaungana.
The spirit are always together. They are connected.
Ndio maana mwambiaje?
That's why I'm telling you.
Atawaambia, atakachowaambia, atakachowaambia mukifanye, mukitimize, mukitimize.
He said, whatever he says, do it, do it, do it.
Mama hajaenda kuongea na Yesu,
The mother didn't go to communicate with Jesus, but she knew what Jesus is going to do.
lakini ana kitu atakachokifanya, ana kitu atakachokifanya.
She knew what Jesus is going to do.
Wakaondoka, wakaondoka.
They went. They went.
Mama akasimama, sema mama akasimama, mama akasimama, mama akasimama, mama akasimama, mama akasimama, mama akasimama, akaenda kwa mwanake, akaenda kwa mwanake, mwanangu, mwanangu, mwanangu,
Mother stand. Mother stood. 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 And they said, and they went to Jesus. My son, my son,
My son, they have no wine.
Hawana divai, hawana divai, divai imewaishia, imewaishia.
They have no wine. The wine is no more. The wine is no more.
Naye
He answered. He replied.
akamujibu, akawajibu, tuna nini na wewe mama?
He replied, what do I have with you?
Wakati wangu, wakati wangu, sema wakati wangu, sema wakati wangu, wakati wangu, wakati wangu haujatimizwa.
My time, my time, my time, my time. Say my time, my time, my time has not yet, has not yet, has not yet, has not yet.
Rasako, rasako, rikoso, rasako. Wakati wake ulikuwa bado hujafika.
The time was not yet.
Mama ametimiza.
Because the
Mama
mother said,
akiwaambia atakachokifanya,
whatever he does, whatever he says, do it.
atakachowaambia wakifanye. Baadaye akawaambiaje?
Then he said,
Aliwaambiaje? Ni nani anajua alichosema?
who knows what he said?
Ni nani anajua? Pandisha mkono juu.
Who knows what he said?
Nani anajua?
Who knows?
Yesu aliwaambia, mjazeni makasiki yale maji. Waliwatuma wale watumishi wakaenda wakajaza makasiki 7 ya maji, na Yesu akabariki, akabadilika akawa divai.
Akawa nini?
Wine.
Akawa nini?
Wine.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nani anasema mama sio mwombezi leo?
Who says mother is not our prayer?
Nani anasema mama sio mwombezi? Ni nani anasema kama mama sio mwombezi?
Who says that the mother cannot pray for us?
Pandisha mkono juu. Pandisha mkono juu.
Who says?
Kama unasema mama sio mwombezi, pandisha mkono juu.
Who says the mother is not the prayer?
Pandisha mkono juu. Pandisha mkono juu.
Say, raise up your hand.
Naamini kwamba leo
I believe today the time is over.
muda umemalizika, lakini ingenipasa
But it were better if I would fulfill the word of God.
nitimize neno lake Mungu, nitimize neno lake Mungu. Hii sio mafundisho kama yaandaa,
I'm supposed to fulfill the word of God
kwa sababu itakusaidia sana kujua thamani ya Mama Maria, kujua thamani ya Mama Maria ambayo ni mama wa Mungu, ni mama wa Mungu, ni mama wa Mungu.
because it will help you so that we can have the grace of Mother Mary. Is the mother of God. Is the mother of God. Is the mother of God. Will help you.
Atakusaidia mahali utakaposhindwa, atakusaidia.
Whether we fail, will help us.
Mwambie atakusaidia.
Tell your friend, will help you.
Ukiwa na mama utakuwa na Yesu.
If you have mother, you will have Jesus.
Ukiwa na mama utakuwa na Yesu, utakuwa na Yesu.
If you have mother, you will have Jesus. You will have Jesus.
Tumesikia kwamba mama ndiye alikuwa tabernakulo, ndiyo tabernakulo ya kwanza, ndiyo tabernakulo ya kwanza, ndiyo tabernakulo ya kwanza.
You have heard that. Mother was the first tabernacle. It's the first tabernacle. It's the first tabernacle. It's the first tabernacle.
Hakuna tabernakulo nyingine.
No any other tabernacle.
Bikira Maria, Bikira Maria.
It's the Virgin Mary. Virgin Mary.
Kuna mafundisho mengi ningefundisha kuhusu yeye, lakini sina muda.
There are many teachings which I would teach about her, but I have no time.
Lakini nimefundisha hayo awasaidie.
But if I taught that, it will help you.
Kama ulikuwa unaitunza shapuru, kuitumia, uanze kuitumia.
If you wanted Rosary to use, start using.
Kama ulikuwa hauitumii, uanze kuitumia.
If you didn't use, start using.
Nikwambie uwezo na nguvu.
I want to tell you that the power and the might and the glory
Nani amemkanyaga? Leo amepewa tena mamlaka ya kumkanyaga shetani.
are in the Virgin Mary, because he was handed the power, authority to walk on the snake.
Amepewa kumkanyaga, amepewa kumkanyaga nyoka. Ninakumbuka kuna sehemu nilikuwa
I remember that I was somewhere.
nafanya huduma,
I was in service.
nimetumikisha rozari,
I used to use the rosary.
wakarismatiki wenzangu
My fellow charismatic,
katika mkono wa kushoto wanaona tena kuna moto, wanaona tena kuna moto.
in the left hand, they see that there is fire. They see that there is fire.
Wakaniuliza, mbona una moto mwingi?
They asked me, why do you have more fire?
Punguza kusali rozari, punguza kusali rozari.
Use to pray rosary.
Wakaniambia nipunguze.
I said to reduce.
Kama angekuwa hapa
If we were here, I would tell him to stand.
ningemwambia kasimama, dada Anifa uko hapa? Wako kwenye huduma hawapo, angewaambia.
They are there, not here.
Na ndipo niendelesha kwanza, nikaongeza.
That's why I want to tell you that my mother said, told me to increase, and the power was increased.
Mama akaniambia niongeze, nikaongeza na nguvu ikaongezeka, ikaongezeka.
The power was increased.
Akanikabisa Yesu.
Akanikabidhi Yesu, akanikabidhi Yesu, akanikabidhi Yesu.
She handed to Jesus. She handed me to Jesus. She handed me to Jesus.
Yesu akanipokea.
Jesus received me.
Rasako, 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 rasako.
Jesus received me. Jesus received me. Hey.
Na leo Yesu naishi ndani yangu,
Jesus now is in me.
siishi peke yangu,
I'm not living alone, but Jesus is with me.
lakini Yesu yumo ndani yangu. Lakini aliyenisaidia ni Mama Maria, ni Mama Maria, Mama Maria, Bikira Maria, Bikira Maria ambaye ni mama wa Yesu, ambaye mama wa Yesu.
The one who helped me is the Virgin Mary. Is the Virgin Mary, Mother of God. Virgin Mary. Virgin Mary. Who is the mother of Jesus? Is the mother of Jesus.
Jifunze one upendo wake, upendo wake.
Real name. Learn and see her love. Her love.
Singependa nisema maneno,
I don't want to speak more.
ningesema maandiko.
I will read
Muda umemalizika, unamalizika, lakini lazima nitimize, lazima nitimize, nilikamilishe, kwa sababu nisipolikamilisha nami nitaulizwa.
the time is over. The time is over. But I have to accomplish. I have to accomplish. Because if I don't accomplish, I will be asked me.
Lazima nitimize katika muda masaa hii ambayo naandika, waandika haraka haraka.
I must accomplish. The one who write quickly.
Tasoma, andika Luka sura ya kwanza
You read. Luke chapter 1, verse 26
mstari wa 26 hadi 27.
up 27.
Isaya sura ya 7
Isaiah chapter 7, verse 14.
mstari wa 14. Luka sura ya kwanza mstari wa 30. Luka sura ya kwanza,
Luke chapter 1, verse 30.
Luka sura ya kwanza mstari wa 48.
Luke chapter 1, verse 48.
Yohana mstari wa 19
John 19,
mstari wa 25 hadi 27.
verse 25 up to 27.
Mathayo mstari wa kwanza
Matthew chapter 1,
25.
verse 25.
Yeremia sura ya 6
Jeremiah 6,
mstari wa 16.
16.
Waebrania sura ya 2
Hebrew 2, 11, 12.
11, 12. Ni mengi siweze kuyataja, ni masomo mengi siweze kuyataja kuhusu huyu mama.
There are so many. I won't read them about the mother.
Na ndio maana nataka niite ndugu zangu
That's why I want to tell you today
katika siku ya leo, kwetu nataka tuombe,
we want to pray.
baadaye nitagawa rozari,
Later on, I will give you the rosary.
mwishoni nitawakabidhi rozari kwa yule ambaye anaenda kuitumia, kwa yule ambaye anaenda kuitumia, sio ambaye anaenda kuweka kama kutumia kama kihirizi, sio kutumia kama kihirizi, kwa yule anaenda kuitumia
I will give you rosary later. At the end. For anyone who wants to use it, not the one what who going to do in other uses. If you go to want to go to use it,
ndiyo nitaweza kumkabidhi.
is the one whom I'm going to give him or her.
Thank you.
Give me.
Nakaribisha mwenye masifa kwa wanajiandaa, wajiandae. Rozari nitazitoa baadaye tukimaliza kwenda.
The rosary I give you later.
Kuna watu nimeandaa ambao
There are people I have prepared to give you.
watu waulize kama huijua hakupe, wanze na kujifunza.
If you don't know, I won't give you.
Ukijifunza utamwambia mratibu wa hapa atanikabidhi orodha, nitoa kabisa. Kama mmejifunza, kama mmejifunza kujua hali ya Mama Maria, kazi ya mama, kazi ya mama, huyu mama.
But if you have read, if you haven't read about Mary, I won't give you. Do you see the work of mother? The work of mother.
Ukienda Fatima, ukienda Lourdes, ambao kuna maji ambayo ametokea mara nyingi, unaona miujiza zake.
This mother. If you go to Lourdes in Fatima,
Huyu mama ni mama wa ajabu, ni mama wa ajabu, ni mama wa ajabu.
this mother is the mother of miracles, the miracle of miracles, the mother of miracles.
Ndio maana ukitumia rozari kama mahirizi, lakini kana kwa saa anapatikana sala zote za kumtukuza Mwenyezi Mungu katika rozari.
That's why if you use the rosary, then yes. So there is a chance to praise God in the rosary.
Tunacha tunakuta Baba ya mbinguni, tunaikuta humo tusadiki.